Leo tunamshukuru Allah kwa sababu tumeamka salama leo, ikiwa hii ni tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022 duniani, Afrika, Asia, Ulaya, Amerika, Australia, wote binadamu wanashughulishwa na mapigano yanayoendelea nchini Ukraine, ambapo jamii ya kimataifa inasema ni vita kati ya Ukraine na Urusi, lakini Urusi wenyewe wanasema ni operation maalum ambayo nchi hiyo inafanya katika kukomboa nchi hiyo. Kinachoendelea huko kina matokeo mengi tu na hii inafahamika, isipokuwa mimi na wewe kwa muda huu tuangalie upande fulani muhimu sana ambao ni upande wa kiuchumi. Inaelezwa kwamba karibu bidhaa zote duniani zitapanda au zimepanda na zingine zimepanda sana, na katika baadhi ya nchi upandaji wa bei tayari umeshaonekana karibu kwenye bidhaa zote. Sasa mimi na wewe nataka tujifunze, yani tuone mbona kuna vita vilitokea Irani, Iraki, kuna vita vinaendelea Syria, Libya, Lebanon na kadhalika. Nchi nyingi mbona zinapigana, lakini nini kinachotokea sasa hivi huko Ukraine ambacho kinasababisha hii hali? Moja kwa moja nataka nikwambie Urusi ni nchi kubwa kwa vyovyote, yani Urusi ni nchi kubwa ambayo mpaka wakati wa vita inaanza ndio nchi ambayo ilikuwa ya tano kwa kuwa na kiwango kikubwa cha akiba ya fedha za kigeni. Ni nchi tajiri, yani sio nchi maskini. Kwa hiyo ikitikisika, ujue nchi namna hiyo, maana ina uhusiano na karibu kila nchi. Kila kampuni duniani ina uhusiano na nchi hiyo, inauza, inanunua au ina mshirika wake katika eneo hilo. Makampuni hayo ikiwa makampuni ya kilimo, ya bidhaa za kielektroniki, ya bidhaa za usafiri, vifaa vya kijeshi, taasisi za kielimu na kadhalika. Nchi hizo zote, nchi zote duniani, nchi zote na makampuni mbalimbali makubwa duniani ya kimitandao na kadhalika, vyombo vya habari vyote vitakuwa vina uhusiano mkubwa na Urusi. Kwa hiyo kuyumba kwa namna yoyote kutasababisha athari dunia nzima. Naam, sasa moja kwa moja nikupeleke nikujulishe. Mpaka tunapozungumza kwa mujibu wa takwimu zilizoelezwa duniani na makampuni mbalimbali ikiwa ni pamoja na Easy Business, ni kwamba Urusi sasa inapata hasara kiasi cha dolar bilioni 20 hadi 25 per day. Kila siku moja inaingia gharama au hasara ambayo ni sawasawa na dola hizo. Dola hizo ni sawasawa, dola 25 bilioni ni sawasawa na shilingi za Kitanzania trilioni 57. Zingatia bajeti ya Tanzania hivi karibuni iliyotangazwa mwaka huu ina trilioni shilingi trilioni 41 point something. Sasa maanake nini? Maanake Urusi inapata hasara kwa siku moja zaidi ya bajeti ya Tanzania. Maanake ni kwamba matumizi yote ya serikali ya Tanzania, ujenzi wote wa mabarabara, wa vitu gani, si majengo yote yote, lakini Urusi inapata hasara kiasi ya yanayofanyika Tanzania nzima kwa mwaka mzima zaidi kwa kila siku moja. Kwa hiyo utaona kwamba nchi hiyo inapata hasara, na ndio maana inaelezwa kwamba salama ya Urusi ni kwamba vita hiyo au mashambulizi hayo yaishe baada ya siku mbili tatu hapa mbele, lakini yakiendelea mwezi mmoja, miezi miwili, na ukitazama utaona nchi za magharibi kama vile ndio kitu ambacho zinatafuta, yani hazitafuti sana. Ukiangalia hazitafuti sana Ukraine isishambuliwe au ikombolewe haraka, lakini vita kuendelea, maanake Urusi inajitafuna au inatafunwa ndani kwa ndani, uchumi wa unakaushwa, inakamuliwa. Ukizingatia gharama hizo za vita tofauti, lakini gharama zinazotokana na sanction, vikwazo, maanake kila siku Warusi kwa maelfu wanapoteza ajira kila siku wanapoteza. Maanake amalia tajwia kwenye jamii ya Warusi inaenda vizuri sana, amalia ya kuwapa njaa Warusi inaenda vizuri sana kusema kweli. Na kama ndio mpango uliokuwa huko basi unaenda vizuri kusema kweli. Inaonekana kwamba hatujajua vizuri yani, na mimi mwenyewe nikiangalia sijajua vizuri mahesabu ya rais wa Urusi wakati anaingia, kwamba ilidhaniwa atachukua siku ngapi au nini, sijafahamu sana. Lakini kama gharama za namna hii, yani ukiendelea Kutumia shilingi za Kitanzania trilioni 50 au 57 kwa siku, huwezi kutumia miezi miwili. Nchi yoyote duniani itakavyokuwa tayari itakuwa imepwaya sana kiuchumi, na tayari ndani ya nchi lazima kutaanza hata mizozo, kwa sababu watu watakuwa na njaa sana. Ingawa wachumi wanalitazama hivyo, lakini wachumi wanalitazama in a broad area kwamba ni uchumi wa dunia unasumbuka. Yaani hizo pesa, hizo gharama, maanake kinachopata hasara sio tu Urusi au Ukraine, ni dunia kwa ujumla wake. Naam, na hiyo ni gharama ya vita kwenye upande wa Urusi moja kwa moja, lakini Ukraine nayo inaingia gharama na nchi zingine nazo zinasaidia. Kwa hiyo vita hiyo utakuta gharama yake ni kubwa sana, ni pesa ambazo dunia ingetumia kwenye investment mbalimbali, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye kilimo, kwenye uboreshaji nini, vitu kama hivyo. Unaweza ukakuta gharama hizo ni kubwa, yani zingeweza hata kurutubisha majangwa yote duniani. Warusi hawa ambao walioivamia Ukraine wanazalisha 11% ya mafuta duniani, maanake galoni milioni 7 kila siku. Na kwa hiyo hata hivi karibuni hapa rais wa Marekani Machi 8 alitahadharisha matumizi ya energy ya mafuta, gesi kutoka Urusi. Maana yake nini? Maana yake ukisema watu wasiagize kutoka Urusi, utainyima dunia galoni milioni 7 kila siku. Ni lazima tutafute baada hapo hizo galoni tutazipata wapi? Na ndio maana unaona sasa hivi dunia sasa hivi inakabiliwa na kitu ambacho kinachoitwa imported inflation au atadahum almustawrad. Yani maana yake ni nini? Maana yake ni upandaji sana wa bei ya vitu vinavyoagizwa, na inapanda na itaendelea kupanda na itaendelea kupanda. Ifahamike kwamba tarehe 31 Desemba pipa la mafuta duniani bei yake katika soko la dunia ilikuwa dola 77 za Marekani, lakini mpaka Machi 6 pipa hilo lilifika dola 130. Hivi karibuni baada ya waziri wa Uingereza kutembelea Saudi Arabia imeshuka tena kwa namna fulani. Ieleweke kwamba wandugu, Marekani huwa inaagiza 8% tu ya mafuta au gesi au energy kutoka na makaa ya mawe kutoka Urusi, lakini bei ya mafuta katika nchi hiyo imepanda sana baada ya tahadhari iliyotolewa na Rais Biden. Na kusema kweli, Rais Biden ukimtazama utaona yeye hashughuliki sana kwenye bei ya mafuta ipungue au vipi, tofauti na nchi za Ulaya kwa sasa. Lakini yeye anashughulika sana, anasema tunataka tuangalie upande wa matumizi ya aina nyingine ya nishati kama vile umeme na namna nyingine, yani tutafute njia nyingine. Tukija kwenye upande mwingine, Warusi ndio wazalishaji wakuu wa makaa ya mawe. Yaani nakutafutia nini? Sababu ambayo inafanya vita hii inakuwa ina gharama kubwa kwa dunia na inasababisha upandaji wa bei. Makaa ya mawe huzalishwa kwenye nchi nyingi duniani, lakini nchi inayoongoza ni Australia, kisha nchi inayofuata ni Indonesia, na baada ya hapo nchi inayofuata ni Urusi ambayo huzalisha 14% ya makaa ya mawe yanayosafirishwa duniani. Kwa hiyo ukisema sasa makaa ya mawe haya kama hivi tunavyozungumza ya uuzaji na ununuzi kutoka hapo umeshayumba, kwa sababu payment zimeshavurugika, mfumo baada ya kuharibiwa au kuzuiliwa mfumo wa Swift Bank pale Urusi, ni kwamba hata ukinunua sasa manunuzi payment, malipo yanafanyika vipi kwa sababu ya vikwazo hivi. Makaa ya mawe mwaka 2020 kwenye upande wa nishati yalikuwa yameshika 27% ya nishati kutoka umeme, gesi, petroli. Makaa ya mawe yalikuwa yanashika nafasi 27% ya matumizi ya nishati yalikuwa ni yanategemea makaa ya mawe. Hata hivyo, asilimia takriban 20 ya umeme unaotumiwa Marekani pia unazalishwa kwa makaa ya mawe. Achilia mbali umeme mwingi tu duniani pia hutegemea zaidi ya 30% ya umeme duniani hutegemea pia kuzalishwa kwa makaa ya mawe. Wandugu, hii ni Urusi na Ukraine. Makaa ya mawe bei yake nayo imeruka, kafza imeruka, ambapo 31 Desemba tani ya makaa ya mawe iliuzwa kwa dola 150. Lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza mimi na wewe, tani ya makaa ya mawe inauzwa kwa dola 368. Na inaelezwa mpaka mwisho wa mwaka huu makaa ya mawe tani moja itakuwa imefika dola 500. Kwa hiyo utaona tayari kwa kupanda huku, maana viwanda vitashughulika kupandisha bei ya bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo lazima tuguswe tu bidhaa zote hizi tunazozitumia zote, kila unachokiona lazima kimepita kwenye nishati kwa namna fulani.
Kwenye upande wa chuma na vifaa vingine, vitu vingine au material nyingine ngumu, 7% huzalishwa Ukraine na Urusi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kutakuwa kuna matatizo yatatokea. ArcelorMittal ni kampuni inayofanya kazi kwenye maeneo ya Ukraine na Urusi. Metinvest ni kampuni inayofanya kazi kwenye maeneo ya Ukraine na Urusi ambayo inashughulika kuzalisha na kusafirisha chuma. Makampuni haya makubwa yamesimamisha kazi mpaka tunapozungumza, yamesimamisha kazi na hakuna tena usafirishaji. Kwa upande mwingine kuna material maarufu yani madini aina ya nickel ambayo 28% huzalishwa Urusi, ambapo ni vigumu sasa, ni vigumu 28% huzalishwa nickel. Nchi nyingine inayofuata kwa uzalishaji wa madini hayo ni Australia na Canada. Sasa utaona kwamba madini haya hutumika kwa ajili ya kutengenezea betri, kiasi kwamba ukizuia na uzalishaji na usafirishaji wa madini hayo nayo umeshuka sana hapa, na biashara imetetereka na imeyumba kusema kweli. Kwa hiyo ni lazima pia eneo hilo litapanda bei. Upande wa aluminium, 10% ya aluminium inayosafirishwa duniani inatoka Urusi, na si rahisi, isipokuwa wazalishaji wengine wakijaribu inawezekana, kama vile Norway, Malaysia, Canada, India, Australia, wakiweza sasa kuongeza uzalishaji wao wa madini hayo, basi inawezekana wakaziba pengo, lakini sio leo wala kesho, inawezekana mwaka mmoja miwili huko mbele ya safari. Mpaka hapo hatujaongelea gesi asilia wala hatujaongelea neon. Kusema kweli, tukiacha gesi asilia, neon tunachosema ni aina ya gesi ambayo hutumika kama kichanganyio ambacho kinahusika sana katika kutengenezea leza. Leza huhusika sana katika utengenezaji wa vifaa, naweza kusema vyote vya kielektroniki na kidijitali: simu unayotumia, kompyuta, televisheni, viyoyozi, lakini mpaka madege, vyote yanategemea processor na vifaa vya kielektroniki. Processing system zote zile, chip hizi zote zinatumia leza katika utengenezaji wake. Ukivuruga na hasa kwenye maeneo ya Ukraine ambayo sasa yanakaliwa na Urusi, ndio maeneo ambayo ndio wazalishaji wakuu, na imeelezwa hivi karibuni kwamba viwanda vikuu vinavyozalisha material hiyo vimesimama usafirishaji tena. Kwa hiyo tunaweza tukakumbwa na matatizo ya upandaji bei tena kwenye vifaa hivi vya kielektroniki. Moja kwa moja sasa nikujie kwenye tatizo kubwa kuliko yote hapo ambalo ni chakula. Wandugu wapendwa, eneo la hizo nchi mbili, Ukraine na Urusi, ni eneo muhimu sana kwenye uzalishaji wa chakula duniani. Kwa mfano, miongoni mwa vyakula duniani vinavyotamba duniani viwili ni mchele na ngano. Sasa ngano 30% huzalishwa Ukraine na huzalishwa Urusi. Tayari biashara hiyo ishayumba mpaka tunapozungumza, na kuna nchi sasa zinalia. Lakini 60% ya bidhaa za mafuta na hasa mafuta ya kupikia, haya tunayaita mafuta ya kupikia, wengine wanasema mafuta ya kula, 60% ya bidhaa hiyo ambayo ni ikiwa ni pamoja na alizeti huzalishwa Urusi na Ukraine. Kwa hiyo mpaka tunapozungumza saa hizi nchi zetu, kwa sababu bidhaa zinazoingia na kutoka si nyingi sana, bado hatujaona athari, lakini mwezi mmoja miwili hapa tutashuhudia wazi kila kitu kimepanda bei. Sasa 60% ya material hiyo ambayo ni mafuta, kama mnavyojua upishi wetu wote unategemea mafuta. 60% ikiyumba hii, na alafu vita hii ikienda mpaka ikaja ikazunguka mwaka, itayumbisha kilimo. Kwa hata tukiruhusu baadaye, basi wakulima watasimama baada, yani watasimama wima vizuri baada ya miaka kadhaa. Kwa ujumla biashara itakuwa imetetereka. Hii ni Urusi, na ilikuwa nakupa highlight kuhusu kwa nini Urusi na Ukraine mzozo wao umesababisha kutetereka kwa bei na kupanda ghafla kwa bei nyingi, kwa bei za vitu vingi. Naam, lakini upande mwingine nataka nikujulishe ndugu yangu, kwa upande mwingine nataka nikujulishe kama wanavyosema kufa kufaana. Faili la Iran, Syria, Mafaili ya Libya, Algeria, Morocco, Tunisia, Lebanon, na nchi kadhaa, Sudan na kadhalika. Yaani zile nchi ambazo zilikuwa zinaelekewa kivita vita huko nyuma na nchi za magharibi, NATO, Marekani. Sasa hivi Marekani wameona sasa washughulika zaidi na Urusi yani. Kwa hiyo nchi hizo sasa zimeshusha nani kidogo pumzi, na kwa sababu unajua tena Urusi ilikuwa inahusika sana kwenye vita ya Syria, sasa kule washashughulika wenyewe. Kwa hiyo huku mambo yamepungua kidogo, watu kuna amani amani inakuja. Na Iran kama unavyoona, nchi za magharibi na hasa Marekani imepanga kuondoa vikwazo sasa. Kwa hiyo wamepata unafuu kweli. Kwa hiyo kwenye maeneo ya Waislamu kumepatikana unafuu mkubwa sana kutokana na vita hivi, lakini inaelezwa hii vita ni ya kimkakati, ambapo kilichoko ni biashara zenye maingiliano sana. Utaona Urusi imepigiwa marufuku kuuziwa processor, imepigiwa marufuku kuuziwa semiconductor na mashirika ya Kimarekani, ya Kijerumani, ya Uingereza, ya Kichina na hata ya Kitaiwan. Lakini sasa processor hizo haziwezi kutengenezwa, ni lazima utumie neon ambayo ni gesi inayopatikana Ukraine, ambapo sasa maeneo yanayopatikana gesi hiyo yamesimamiwa na yanatawaliwa sasa na Urusi. Kwa hiyo nyinyi mkitunyima processor, sisi tunaonyima material ya kutengeneza processor. Lakini kingine, mpaka sasa ujue nchi za Ulaya zimeshindwa kukataa mafuta au gesi itokayo Urusi kwa sababu wanaitegemea sana kule Ulaya. Ulaya inategemea sana gesi kutoka Urusi. Ukishazuia gesi kutoka Urusi, maana viwanda vya Ulaya unaviua kesho asubuhi. Ni lazima mambo yaende pole pole. Yaende pole pole. Kwa hiyo watu wanatazamana kwa majicho ya namna fulani fulani, na ubishi unaoenea unaendelea na vidole machoni. Lakini all in all nataka nikwambie, vita hivi ni bora iishe kesho. Ikiisha kesho hakutakuwa na tabu sana, kwa sababu Urusi sasa ndio nchi inayoongoza kwa kuwekewa vikwazo kuliko nchi yoyote duniani tangu dunia hii kuanzwa. Nchi imewekewa vikwazo vingi kwa haraka kuliko nchi yoyote, na imeathiriwa na vikwazo kuliko nchi yoyote tangu dunia hii imeumbwa. Sasa kuendelea kwa hiyo hali kutayumbisha sana. Uendelee kutafakari ukiwa unatazama yanayotokea popote duniani yanaweza kukuathiri kwa namna moja au nyingine popote pale ulipo. Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva Al-Bolisi Iranji, mchambuzi maalum wa kimataifa plus plus plus.